Unapokuwa na ugonjwa wowote, ukienda hospitali ukutana na daktari, anakuandikia sindano ama anakupa vidonge vingi ambavyo vinaitwa dozi, na hiyo dozi ukimaliza ndio unaambiwa unaweza kupona ugonjwa wako. Sasa unaweza kujiuliza, kama vidonge vyote ukivimaliza ndio unaweza kupona ugonjwa wako, kwa nini vile vidonge vyote usivimeze kwa wakati mmoja ili uweze kupona? Huwezi kufanya hivyo kwa sababu ukifanya hivyo, badala vile vidonge viwe dawa inageuka kuwa sumu. Na hivyo ndivyo ilivyo katika ndoto na malengo yako. Kuna vitu vingi vya kuweza kufanya ili uweze kufanikiwa katika maisha na katika malengo yako, lakini hivyo vitu huwezi kuvifanya kwa wakati mmoja ama kwa siku moja, isipokuwa hivyo vitu ni dozi ya kuweza kukamilisha ndoto na malengo yako. Kwa hiyo kama dozi vinatakiwa kufanyika kila siku kimoja kimoja ama kidogo kidogo, hatimaye unakuja kufikisha kile unachokipanga katika maisha yako. Na uzuri neno la Mungu katika Isaya sura 41 mstari wa 10 inasema, usiogope, Mungu yu pamoja nawe, and the top is for you. Thank you.